Kavuka barabara. So sheep are known for their tendency to be obediently follower of their leaders. Kujali jamii. No. Yani wanatembea kwa makundi, labda niweke hivyo. Kondoo wanatembea kwa makundi kuonyesha mshikamano wa kijamii. Hatutegemei mnatoka hapa eti wewe uhudhurii fellowship na wenzako. Wewe ni mbuzi, sio kondoo. Kondoo wanatembea kwa umoja. They live in groups and show social cohesions. Wanaonyesha umoja wa pamoja. Ushindi wetu upo katika umoja wetu. Wewe uhudhurii fellowship mwaka mzima, kiongozi umeshakuwa umetoka Betheli. Wewe ni mbuzi, sio kondoo. Wanyenyekevu, kondoo ni wanyenyekevu, hawana tabia ya kupinga pinga. Hawapingi au kuonyesha ukaidi. They are humble. Hawana tendency ya kuprotest vitu na kuonyesha stubbornness. Wanyenyekevu. Kondoo. Naomba niwaone makondoo hapa wakinyanyua mikono. Kondoo. Busara kama nyoka. Kwa hiyo tunaambiwa namna yetu ya kupona kama viongozi ni kwanza, anatutuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo iweni na busara kama nyoka na wapole kama hua. Ngoja nianze sasa, busara kama nyoka. Alafu tunaomba sasa hivi tunamaliza. Andika busara kama nyoka. Wakati naandika juzi nilikuwa najaribu, niliuliza, niliandika maswali machache. Sorry, nani yangu ilikuwa inazima. Nilijiuliza maswali kadhaa. Hivi nyoka ana busara gani? What kind of wisdom does a snake have? Nyoka. Yaani Yesu kabisa huyu anasema tuwe na busara kama nyoka. Kwa nini hajasema kama simba? Kwa nini hajasema kama wanyama wengine ambao tunawajua huko? Tembo, kifaru. Huyu si ndio aliolaaniwa huyu? Au sio? Si ndio amelaaniwa kuliko wanyama wote? This is the animal that is likened to the devil. Si ndio shetani, ndio nyoka huyu. Amefananishwa na shetani. Na wote tuna roho ya nyoka, ukisikia tunakemea. Ukiota nyoka, si unajua unatuma simu, mtumishi, nimeota nyoka. Mnyama pekee anayefananishwa na shetani. Tunajua njiwa anafananishwa na Roho Mtakatifu. Kondoo, ng'ombe na vitu. Simba, sio simba hii timu. Simba anafananishwa na simba wa kabila la Yuda. Sio simba hii timu na ni mbovu mbovu. Simba wa kabila la Yuda. Kondoo, mwana kondoo, ng'ombe, punda. Nyoka astahili hata kutamkwa kwenye vinywa vya wapendwa. Lakini tunaambiwa tuwe na busara kama nyoka kama tunataka kuweza kuongoza ndani ya hili kanisa ambalo Mungu ametuweka. Ni maneno ya Yesu. Iweni na busara kama nyoka. Busara ya nyoka inamaanisha nini? The wisdom of the serpent means to have wisdom to know how to avoid danger. Kuwa na uwezo wa kutambua namna ya kujiepusha na hatari. Nyoka anayo hiyo sifa. To be careful, kuwa na uangalifu. Ability to perceive the environment and act carefully. Uwezo wa kutambua mazingira uliopo na kufanya maamuzi kwa uangalifu. Kila kiongozi lazima awe na hii sifa. Katika mawindo yake, nyoka hata siku moja hatumii papara. Hatumii papara.
Anatulia sana na kukamata mawindo yake ghafla. Hana mikono, hana miguu, lakini anakimbiza rat nini? Panya kwa umakini mkubwa na anammeza. Tukiwa na hii busara, kuna mapanya yapo kule vyuoni na kila mahali, tutayakamata, lakini si kwa papara. Hawakamati kwa papara. Inahitajika busara ya nani? Wote hapa tukajifunze kuhusu nyoka. Rafiki zangu mnayesoma SUA mnajua vizuri. Nilikuwa nataka niulize maswali mtusaidie. Nyinyi mpo vizuri. Kaongoze na busara kama nyoka. Pigie Mungu makofi. Kama nyoka, sio kama tembo, kama nyoka. Kuna namna fellowship zetu hazitakuwa kama tuna busara ya nyoka. Nyoka hana papara. Inaweza ikawa sasa hivi yuko hapa anatuwinda, ametulia na tustadi. Nitaonyesha sifa yake moja ya hatari. Anakamata, hana miguu, hana mikono, lakini anakamata kwa uangalifu. He knows how to live with intelligence and caution. Anaweza akajificha, he can hide, attack at the right time and avoid danger. Anakamata kwa makini, tap, tayari ameshakamata mtu. Kiongozi mwenye busara ya nyoka anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Moja, kiongozi mwenye busara ya nyoka ya kwanza anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Kuna za kondoo tumezimaliza, tuje za nyoka. Ya kwanza, lazima uangalifu na utambuzi wa mazingira, kujua ni wakati gani wa kuchukua hatua, wakati gani wa kuacha. Sasa ndio kasema ile ni ability to camouflage, to fit in, blend in the environment. Unafanya blending ya mazingira. Nyoka yuko smart kwenye hilo. Uangalifu na utambue haya ni mazingira gani, wapi niongee nini, wapi ni nyamaze, hawa ni watu wa aina gani, nifundisheje? Unaongea na wafanyabiashara, naongea nao vipi? Unaenda kwa WAWATA, naongea nao vipi? Unaenda kwa UWAKA, naongea vipi? Unaenda kwa wafanyabiashara, naongea vipi? Unaenda kwa vijana, naongea vipi? Hawa ni vijana. Unaenda kwa wazee, naongea vipi? Kiongozi lazima awe na hizo sifa. Usiende kwa wazee ukaongea kama unaongea na vijana. Nyinyi mnaona niko nafundisha magrupu yote, lakini tofauti tofauti. Ukikuta na WAWATA utajua huyu kabisa sio mkarismatic. Mwishoni ndio nitasema mimi mkarismatic. Kuna paroko mmoja, nisitaje hilo eneo, inaweza kawa atanifuatilia hapo. Haipendi charismatic kwenye parokia yake, ila anampenda Kanuti. Sasa kuna mtu akasema anaandaga makongamano ya vijana kila mwaka. Ameniandalia semina ya WAWATA tarehe 23 mwezi wa 11. Atakuwa na watata wote wa parokia, watu wote wa parokia. Lakini hataki charismatic. Anamtaka Kanuti. Sasa kuna mtu akasema huyo mtu anayemtaka mbona ndio hatari sasa? Lakini kuna kitu huwa na study mazingira. Akiwa sasa unaenda unasema paroko hajajaa Roho Mtakatifu, hutaitwa tena. Mimi nakwambia hutaitwa tena. Nyoka ana study mazingira. Kustadi mazingira na kuwa sawa na yale mazingira sio udhaifu. Kuna kiburi kinajengeka kwamba watani, mimi ni charismatic, mimi yani unadhania charismatic ni kuruka juu na kushuka chini na kuongea kwa sauti kubwa ndio charismatic. Acheni hizo biashara. Yesu ana uwezo lakini anajifanya mwanadamu ili awapate watu gani? Wanadamu. Ucharismatic sio ndio kuruka juu na sauti kubwa, sio ndio charismatic. Charismatic ni impact. Unaongea neno, machozi ya mtu yanaanza kutoka pale, wala hujakemea. Nguvu za Mungu zinashuka. Wewe unaongea tu kawaida kabisa. Jamani, Yesu wakati mwingine alikuwa hana hata mikwara hii tulionayo. Hata anaongea taratibu. Mioyo ya watu inabadilika. Mioyo ya watu ina change. Hii ndio charismatic ya kizazi kipya ambayo tunataka mtoke nayo mahali hapa.
Sema amen. Wakiwaambia hakuna kuimba, amesema hapa nani? Wakiwaambia hamna kuimba kwa kutumia vyombo, hamna shida. Kuna watu wanadhania charismatic ni vyombo. Unajua ndio tafia watu hapa. Ukaambia charismatic ni nini? Kuruka juu na kuimba kwa mziki mkubwa. Ndio charismatic hiyo. Charismatic ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sawa, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Haikubadilishi chochote ukiongea kwa sauti chini. Ukiwa na upako, hata usipoongea kwa sauti kubwa. Hata kuomba ni simple tu, si ndio? Nguvu za Mungu zinatembea pale. Unaona watu. Mwangalieni Corolla, nani? Corolla. Amefariki yule mzee. Corolla. Kulola. Alikuwa ana mikwara mingi. Marehemu Rio alinihadisia siku moja story, baba yangu Rio. Akasema kuna siku alikuwa Samtema si ulikuwepo. Akasema kuna siku alikuwa anaandaa mkutano. Ili nani mkutano Jangwani. Wakaenda, kuna hostel moja iko Kimara, mimi sijui iko kwa wapi. Wakaenda pale wanaandaa program. Alikuwa anaandaa, wanamsikia mtu anaomba chumbani. Saa 1 mpaka saa 12 jioni. Wao wamekula saa 4, chai ya saa 4, chakula cha saa 7 mchana, chai ya saa 10. Hajamuona mtu akitoka. Kesho yake akaenda akachungulia. Akamkuta mzee wa watu kainama kwenye kiti anaomba toka asubuhi mpaka jioni. Mkienda jukwaani nyinyi mnaitana sita, mnakemea pepo moja. Yeye peke yake anasema mgonjwa pale nyanyuka, wewe nyanyuka pale. Unaona mtu anarusha gongo kwa pale, wewe pale nyanyuka, anarusha gongo pale, wewe pale nyanyuka, anarusha gongo. Nyinyi sita mnapiga sauti inaisha, ongeza betri, unaendelea betri inaongezwa maji, leta maji unakunywa, mnakemea pepo moja. Upako wa dogo zangu, msije mkatoke hapa mkaona kupiga kelele ndio upako. Katafute upako sehemu yako ya siri. Ukitoka nje ya mambo yatadhibitika tu. Sema amen vijana. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe.